Mix. Tumekutana kabisa katika sehemu ya tatu, naenda kufundisha matumizi ya compressor. Tutafundishana namna ya kutumia compressor. Okay, bila kupoteza muda tuingie katika group letu tuangalie jinsi gani tunaweza kufanya compression katika vocal zetu zika sound vizuri, very simple. Najua kabisa kuna baadhi wengine hawakuangalia miendelezo nani part 1 na part 2. Kwa hiyo angalia pale kuna video vimeandikwa somo la kwanza, somo la pili na hili ni somo la tatu. Kwa hiyo utajua kabisa kwamba tumetokea wapi na tunaelekea wapi. Okay, niseme ongeaje sana.
Shida
Baada ya kuweka EQ
shida
tukaweka NS1 kutoa noise. Sasa hivi tunakuja kuweka compressor. Tu compress vocal yetu. Nitatumia compressor ambayo inapatikana katika Wave Bundle hii hapa. Kwenye hii compressor, kwanza compressor ni kitu ambacho kinafanya nini? Kuna baadhi ya watu wanaitafasiri compressor ni kwa ajili tu ya kuongezea sauti, yani waga wanaitafasiri kwa mfano hapa,
shida nyingi zimenipata.
waga wanaitafasiri katika mfumo huo. Compressor haiko hivyo kabisa, yani mpaka unafika kuongeza katika gain hii hapa yani mzunguko umeanzia huku, mzunguko umeanzia hapa, ukaja hapa, ukaja huku mpaka ukafikia kwenye hapa kwenye gain. Kwa nini sasa mpaka tunafika kwenye gain? Ngoja tuitafasiri compressor kwanza, tucheze nao kwanza compressor vizuri, ili tuone kwanza kwa nini mpaka tunafika kwenye gain. Unaambiwa compressor ni kitu ambacho kinakusaidia vocal zako kunyosha frequency ambazo zipo juu na zile frequency ambazo zipo chini. Kwa hiyo wakati tunasawazisha zile frequency za juu na frequency za chini, kuna namna fulani compressor itailazimisha sauti ya juu ilingane na sauti ambayo ipo chini, lakini pia sauti ya chini italazimishwa ilingane na sauti ambayo ipo juu. Kwa hiyo tukija kuangalia pale, kwa hiyo hakuna atakayepunjwa katika frequency ya juu na frequency ya chini zitawekwa sawa, huku katika frequency za juu itakatwa kidogo, itakatwa, lakini pia hii sauti ya chini itapandishwa kidogo, ina maana zitakutana katika frequency moja iliyonyooka. Sasa baada ya kufanya hivyo compressor, lazima vocal ishuke chini kidogo, ndo tunakuja kwenye gain hapa kuongeza sasa ile sauti yetu ambayo imepungua wakati wa kufanya compression ya vocal. Najua kabisa hapo umeshanielewa. Kwa hiyo katika ratio mimi nitaweka 3.1. Yani naiambia kwamba ratio yangu ianze kufanya kazi katika 3.1 hiyo, kwa sababu itakuwa inazi compress, ina compression, yani hiyo ndio itakuwa inacheza na zile frequency ambazo zipo juu na zile frequency zipo chini. Nikiplay
Shida nyingi zimenipata.
haijaanza kufanya kazi ratio yetu kwa sababu bado hatujaingizia, hatujaiambia kwamba haya, hatujaipa frequency za yani hatujaipa matatizo yetu. Kwa hiyo katika threshold hapa mimi ndo nitaiwakilishia mzigo kwamba uwapo mzigo uchuje. Ngoja tuangalie, tunaipa mzigo. Tukianza tu kuingiza taratibu huku tuone imeanza kufanya kazi. Kwa mfano
Shida nyingi zimenipata.
imeanza kufanya kazi, unaiona hapa
Shida
imeanza kufanya kazi kushusha zile frequency ambazo zipo juu.
shida nyingi zimenipata.
Iangalie kwenye sauti ya chini haifanyi compression sana. Lakini kwenye sauti ya juu utaona kabisa kwamba inazidi kushuka, ile unjano unazidi kukandamiza sana, unaona?
Shida nyingi zimenipata.
Sawa. Katika release nitaweka kiwango cha 180. Release ina maana gani? Yaani ni kuachia kwa ratio, kuachia kwa ratio. Ehe, attack nitaweka hapa hata ya 16 iko sawa, iko sawa. Attack itakuwa inashika, lakini release hapa inaachia. Kwa hiyo itakuwa inashika na kuachia. Namna ya kufanya compression, kushusha vocal za chini, kushusha vocal za juu, lakini pia kupandisha vocal za chini. Kuna namna fulani itakuwa inashika na kuachia, ya isishike muda mrefu na isiachie muda mrefu. Kwa hiyo izingatie. Yani kwa mfano nataka nikupe mfano ambao at least unaweza kwenda kufungua. Kwa mfano mtu unachota maji kwa kamba, kuna ile kushika na kuachia. Ehe, unaona? Kwa hiyo ukishika tu muda mrefu tu umeshikilia, nadhani kabisa kule nani choteo haliwezi likatoka. Lakini pia ukiachia moja kwa moja kamba inadondoka ndani ya shimo. Kwa hiyo ndo maana ya attack na release hapa.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie.
Mimi katika vocal wangu naomba niweke frequency, nitatoa katika frequency ya 25.
Shida nyingi zimenipata.
Kwenye gain hapa sasa ndo tutairudisha nani sauti ambayo sisi tumeicompression ikapungua, nitaweka 2.0.
Shida nyingi zimenipata.
Utajikuta tumepata ile sauti yetu, ile sauti yetu iko vile vile tu katika saundi yake, lakini ni sauti ambayo imekaa katika viwango, imezingatiwa kila hali, yani imeshikwa, imekuwa sauti ambayo imenyooka, lakini pia haijapungua sauti. Ndio maana ya gain, nilikwambia kwamba bora tuichambue compressor afu baadaye itakupa matokeo mazuri. Okay, somo letu lilikuwa ni la compressor, lakini katika compressor bado hatujamaliza compression ya vocal, bado hatujamaliza. Mimi compressor naomba niweke hapa chini, nitaimute. Baada ya kuweka EQ nikaja nikaweka NS1 stereo, lazima tuweke compressor hii hapa, lazima ifuatie compressor hii hapa. Angalia hii compressor inatusaidia kufanya nini? Compressor zinatofautiana na kila compressor na matumizi yake tofauti tofauti. Mimi katika compressor hii hapa inanisaidia kuongeza body la vocal, ujazo wa vocal, yani unene, yani unene fulani, yani tunasema kwamba vocal tunaipa mwili. Hebu sikiliza,
Shida nyingi zimenipata.
nikimute compressor yangu,
Shida nyingi zimenipata.
nikinyanyua compressor, nikiwasha compressor hii.
Shida nyingi zimenipata. E Baba yangu nisaidie. Nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu, lakini Baba sijauona.
Sasa naomba nikupe matumizi ya compressor hapa kwa haraka. Katika release si ni kile kitu ambacho kinashika, nitaiweka 7.0, attack nitaiweka katika 3. Lakini hapo waga ipo automatic kwenye ratio, imejiweka kabisa ratio ya 4, sawa, iko sawa. Lakini hapa mimi nitazishika hivi automatic. Kwa hiyo nikicheza na hii zote zinacheza, ili hata kama nikiweka katika frequencies hapa na huku itajiweka katika mwenendo mzuri, ziendane sawa. Twende tuone, tunacheza na hizi hapa input na output zote kwa pamoja, ili katika mita yetu hapa Hii mita yetu icheze kuelekea huku kwenye 5, kwenye 7, isizidi hapa kwenye 7 kuelekea kwenye 10. Twende kazi tuone.
Shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie. Nimezunguka kutafuta msaada, shida nyingi zimenipata, e Baba yangu nisaidie. Nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu, wangu Yesu, kutafuta msaada, kutafuta msaada,
Naitafuta frequency ya juu nione inapoishia
kutafuta msaada,
hapo, sawa. Sasa baada ya kuwa kwamba baada ya compressor hii kikawaida lazima ifuatie ile compressor ambayo mimi nilianza nayo kukupa maelekezo ya kucompress vocal, lazima ifuatane hivyo. Ngoja tuone sasa zinafuatanaje. Unaona, angalia kwa makini, tumeanza na hii compressor, basi tutakuja hii compressor. Baada ya kuanzia ile compressor ya CLA 76, tukaja hapa C compressor stereo, tuta setting zitabadilika kidogo katika threshold. Katika threshold zitabadilika, lakini katika kwenye threshold zitabadilika. Mimi nitairudisha hivi, nianze kuingiza taratibu. Maeneo haya hapa yanatakiwa isome at least katika kiwango cha 3 au 4, isizidi sana katika hizo frequency.
kutafuta msaada wangu Yesu, lakini Baba sijauona. Nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu, lakini Baba sijauona.
Ngoja niongeze kidogo na ni threshold ili isound katika frequency ya namba 4 kuelekea kwenye 5, itakuwa imefanya kazi vizuri.
Kutafuta msaada wangu Yesu, kutafuta msaada wangu Yesu, lakini Baba sijauona. Nimezunguka kutafuta msaada wangu Yesu, lakini Baba sijauona. Leo nimekuja mbele zako, nisaidie Baba, nisaidie Baba Mungu.
Sawa, hapo matokeo umeyaona sasa. Kwa hiyo hivyo ndivyo compressor zinafanya kazi katika vocal yako. Kwa hiyo matumizi ya compressor nadhani kabisa sasa hivi utakuwa ushayaelewa matumizi ya compressor, namna ya kucompress ni vocal yako utakuwa umejua kabisa. Mimi sina la ziada katika somo hili la compressor, naomba nishie hapa nisikuchanganyie masomo mengine. Kwa hiyo subiria katika mwendelezo tuje tuweze kuona tena somo jingine ili uweze kuelewa. Nitakuwa nafafanua kwa undani zaidi ili mtu aweze kuelewa. Okay, naomba niseme na watu walionifikia kwa mara ya kwanza katika chaneli yangu ya DProMix. Kama ni mgeni basi naweza na kuomba uweze kufanya vitu viwili au vitatu vya muhimu sana. Kitu cha kwanza ni kusubscribe account yangu ili uwe mwanafamilia wa hii channel, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele. Kitu cha tatu unaweza kuachia comment hapo kwamba umejifunza nini au wapi hujaelewa au unataka somo lijao nifundishe nini au ulitamani kitu gani uweze kuelewa. Labda mtu unatafuta kupata preset za mixing, template, labda mtu anataka kununua program plug, waweza kunicheki kwa namba yangu ambayo nimekuandikia katika hapo kwenye screen hapo. Sina la ziada, tukutane katika somo litakalofuatia.